Nataka niseme pia nimeona ndugu zetu hapa mapolisi wamekuja kutuchunga hapa. Hii Kenya lazima tukue careful. Kwa sababu zamani mimi nikiwa mdogo, before hii katiba ya 2010 ikuje, ulikuwa ukiona chief hata unaweza simama straight kwa barabara. Ulikuwa ukiona polisi unaangalia anaenda kushika nani ama nani amekosea, ama hata wewe mwenyewe unaweza toroka kama ulikuwa mtu uko na wasiwasi. Lakini sasa niwaulize, niulize nyinyi nikiwa hapa Kapseret. Polisi wetu ni watoto wetu. Polisi wetu ni mababa zetu. Polisi wetu ni wa Kenya. Imefika mahali yani mwananchi wa kawaida analinga polisi na mawe. Mwananchi wa kawaida anataka kunyang'anya polisi bunduki. Na ule polisi akireact, huyo polisi anashikwa, anapelekwa kustakiwa. Sasa tukiwithdraw polisi kwa nchi, hiyo ni kama kuwithdraw polisi. Tukiwithdraw polisi kwa nchi, order gani itakuwa kwa nchi hii? Ile ilifanyika Homa Bay, ile ya ule kijana Omondi. Hiyo ni makosa kubwa sana ilifanyika. Kwa sababu wale walienda kumshika na wale waliokuja kumuua ni watu tofauti. Na unajua mimi naona watu wengi wanasukuma sana, wanasema oh, hao polisi wote wafutwe, sijui nani afanye nini. Mimi nataka niseme hivi. Mimi leo nikikosewa na ni complain, na wewe kama polisi uende ushike mtu pale, alafu kwa ukifika mahali unampeleka ama kwa hii barabara ufanye mambo yako, hiyo ni makosa ni yangu. Hiyo makosa ni yangu. Na ndio naona watu wengi wanasukuma sana ati oh, Eliud atoke ofisini, Eliud afutwe kazi. Ame step aside. Wacha afanyiwe investigation kama kila mtu. Lakini kukipatikana hana makosa, aendelee na kazi yake. Na akipatikana kuna makosa, astakiwe. Lakini kuna watu wanasukuma mambo tu hii Kenya na chuki. Sasa unaona ule niliona mama mwingine anatusi polisi mwingine Mombasa. Anamwambia sijui wewe toka hapa na mimba yako. Mwingine analinga polisi. Mwingine anataka nyang'anya bunduki polisi. Jameni, hiyo sheria lazima tubadilishe. Mkitaka nchi iwe na order, lazima hiyo sheria ibadilishwe. Kwa sababu saa hii tukiwa na shida hapa, saa hii tuko hapa uwezo tunapeana pesa. Polisi wamekuja kutukafa hapa. Ati mtu mwendawazimu akikuja hapa sasa akitaka kufanya vituko hapa, polisi hana uwezo wa kumshika. Kwa sababu sasa polisi wanaelekea kufungwa mkono, hawatakuwa na uwezo ya kufanya kazi yao. Hiyo mimi nakataa. Na ndio mnasikianga mimi nasemanga saa zingine wangenipatia hii nafasi kidogo mahali penye kuna sheria hii ya uongozi ya usalama, watu wangenyoroka peke yao. Kwa sababu nchi huwezi endesha kama soko. Hii ni nchi, lazima tuchunge nchi yetu. Na lazima tupende nchi yetu sisi wote. Na tusisukumane tu na siasa kila siku. Mtu akifanya kitu pale siasa. Sasa zingine sema huyu chief ni mtu mbaya, lakini ako na mambo yake mzuri. Amefanya 1 2 3 mzuri. Sasa polisi amevaa uniform. Wewe umeona kabisa huyu ako na crown, ako na bunduki. Wewe unamtusi, unataka kumlinga na mawe, unataka kusijui kumnyang'anya bunduki. What do you expect from them? Unataka kufanya nini? So mimi nataka niombe watoto wetu, ndugu zetu Gen Z hawa na hao wengine na hao walifu wenye wanaingilianga maandamano ya hawa vijana. Mimi nataka niwaombe, hii nchi ni yetu na nyinyi. Siku ile nchi itapotea, tutapotea sisi wote. Unajua kuna mtu anafikirianga ati kitu ikifanyika Kenya hii yeye atakuwa safe. We will not be safe. Sisi wote tutapoteza. So tuheshimiane. Kama wewe ni mwalimu, heshimu mwalimu. Mwalimu aheshimu polisi. Mwanabiashara aheshimu polisi, polisi aheshimu mwanabiashara. Ili nchi iwe na order. Unajua tunachekelewa. Nilikuwa Tanzania na watu ya Uganda wananiambia hii nchi yenu kwani hamna sheria tena ama nini? Unasikia mtu anatusi mtu bure. Simwache itoshe kwa matusi hapo, lakini msipigane na polisi.